Ni goli ambalo limekuja kutokana na heka heka zilizochukua muda kidogo mbele ya goli la Azam, na ule mpira ulikuwa kama umeokolewa ukaenda kwenye upande wa mashariki, akauzima kiduchu David Kameta akauweka chini, hapa akaunyanyua ule mpira akapiga long volley, semi long volley, ule mpira kama unashuka hivi, kapiga nikupige, ukamkuta Meddie Kagere kama yuko upande wa mashariki usawa wa goli akafunguka, lakini ile cross ni baada ya goalkeeper wa Azam nani kumisha jina Changarawe, Wilbert Changarawe akagongana na mabeki wa kwake, alikwenda Sebo akaenda na Daniel Amo, wakagongana hewani, airborne taso, hawakuwa na mawasiliano ya kutosha.
Changarawe huyo. Willy Brody.
Ile ngoma kama ikaa inazagaa hivi, haikuwa na mtu. Meddie akaitokea upande wa mashariki kama inatoka nje kidogo ya penalty box.
Fox in the box.
Fox in the box striker Meddie Kagere akamaliza, akapiga mashine moja ya maana sana, kima cha gari hivi kama Toyota hivi ama gari yote zinaitwa zile Toyota Brevis, kima kama kile, ngoma ikaenda kamba bila kuwa na mtu yote kule golini, bonge la goli, lakini kuwa na heka heka mno mpaka goli limeno la kukata la shoka, pambano kabambe, mechi ngumu mno, lakini tamu. Matarajio ya wengi tulifikiri kwamba labda ligi imeshakwisha, bingwa ishapatikana, kungekuwa na lele mama, lakini binafsi yangu mimi nilijua kabisa kwamba kocha yote mzuri, kocha yote professional hawezi kukubali timu yake icheze inafungwa kila siku. Lazima maintain profile na status ya timu, kwa maana kwamba ni timu kubwa, lazima aonyeshe mchezo mkubwa. Mechi ilikuwa tamu, Azam wamecheza first half vizuri, lakini baada ya kuona kwamba pambano limekuwa zito, Simba akaingiza wachezaji wake ambao huenda wamebadilisha kabisa mandhari na mfumo mzima wa uchezaji. Timu zikabalance, timu zinakimbia zote, lakini washambuliana kwa zamu na mashambulizi yakawa ni makali na yanakwenda mara kwa mara kwa kiwango kile kile kwenye eneo la mwisho. Azam anafika, Simba anafika, lakini faida walioipata Simba ni baada ya kuingiza strikers watatu, typical strikers ambao wamekuwa na ushirikiano mkubwa na nguvu ikaonekana kuwa kubwa, mmoja pembeni pembeni na mwingine katikati. Kwa hiyo back line ya Azam ikaa kwenye wakati mgumu kwa sababu ya wachezaji ambao wote wana akili ya kutafuta bao na kwa kuingia kwenye penalty box. Otherwise kutoka draw kwa mantiki hiyo, anasogea juu alama moja Simba, lakini Azam anasogea alama moja pia kwa kupata alama 65. Ina maana mwisho wa ligi akishinda mechi yake ya mwisho atakuwa na uwezo wa kupata alama 68, na kwa namna hiyo hawezi kumfikia Yanga ambaye na yeye kwa ujumla atakuwa ameshinda. Kwa hiyo unaweza kuona namba 1, namba 2 mpaka namba 3 wanajulikana, uende na namba 4 biashara mara. Kwako Jesse John.